Asa huu ni mwendelezo wa episode ya pili ya movie yetu na muhusu mwamba mmoja aliyejikuta anapitia wakati mgumu sana baada ya kupata upofu. Lakini mwamba baada ya kupona alishuhudia mambo mengi sana ya ajabu ambayo alikuwa anafanywa na mke wake. Asa kabla tujaendelea, mimi nakukumbusha sio kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Asa bidada baada ya kuambiwa na mume wake kwamba alimsaidia pesa Ana ili alipe kodi, ndipo anaamua kumuita Ana na kuanza kumfokea na kumuuliza kama kuna mahusiano yoyote kati yake yeye pamoja na Charles. Asa Ana ikabidi amwambie ukweli Jacqueline na kusema hakuna jambo lolote lile baya linaloendelea kati yao wawili. Na Jackie anamsikiliza Ana lakini anaonekana kutokuridhika kabisa na majibu hayo. Ndipo anaamua kumpa onyo Ana na kusema sitaki kuona ukiwa na mazoea na Charles. Na binti anakuwa mpole na kumsikiliza Jacqueline. Lakini muda ukasogea na Lloyd Clinton anaamua kuondoka, lakini Charles haonyeshi reaction yoyote ile kwamba mwamba amechukia ama amefurahi, lakini anamwambia nimefurahi sana kampani yako na usisite kuja kututembelea. Na baada ya maneno hayo Clinton pamoja na Jacqueline wanaondoka na kumwacha Charles akiwa ametulia zake sebleni. Na Jacqueline baada ya kumsindikiza Clinton naye anarudi nyumbani ili aweze kupata msosi, lakini Ana akiwa analeta msosi, ghafla Jacqueline alianza kumfokea na kusema unanuka sana jasho. Hasa Ana kwa sababu alikuwa anajua kwamba Jacqueline hamkubali hata kidogo, hakutaka kabisa kubishana naye, lakini Charles anaingilia kati jambo hilo na kuanza kumtetea Ana na kusema yeye asikia harufu yoyote ile mbaya. Na baada ya maneno hayo Ana anaondoka na kumwacha Jacqueline akiendelea kula chakula na mume wake. Lakini siku ikapita na Loi binti anamwambia mume wake kwamba wana safari ya kikazi ambapo watakaa kwa muda wa wiki moja. Hasa Charles baada ya kusikia taarifa hizo anaamua kumzuia mke wake na kusema huwezi kabisa ukaondoka humu ndani na kukaa kwa muda mrefu hivyo kutokana na hali ambayo mimi nipo nayo. Hivyo ni bora ukazungumza na bosi wako, ikiwezekana kupatie ruhusa, maana mimi napitia wakati mgumu sana na sina msaada wowote ule zaidi yako wewe pamoja na Ana. Sasa Jackie anamsikiliza mume wake lakini hataki kabisa kumuelewa, ndipo anaendelea kumuomba mshikaji na kusema hiyo issue ni ya muhimu sana na endapo akishindwa kwenda kwenye hiyo ziara basi anaweza kusimamishwa kazi. Sasa mwamba baada ya kuona mke wake amemwomba kwa muda mrefu sana, ndipo anaamua kukubali, na binti anafurahi sana baada ya kuona mume wake amekubali ombi hilo. Sasa baada ya muda mfupi Charles akiwa yupo zake sebleni, ghafla Ana anakuja na binti anastuka sana baada ya kumuona bosi wake akiwa kwenye hali ya mawazo, na Ana anaamua kumuuliza bosi wake nini tatizo, maana hajazoea kumuona akiwa katika hali hii. Sasa Charles anaamua kumwambia ukweli Ana na kusema anapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yake, maana mke wake hamjali hata kidogo. Lakini Ana kwa sababu anamkubali sana bosi wake na hapendi kabisa kumuona mwamba akiwa yupo kwenye mawazo, ndipo anaamua kumfariji Charles na kusema hutakiwi kabisa kujisikia vibaya, maana mimi nipo kwa ajili yako. Na mwamba anafarijika sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Ana, na Ana ikabidi amshauri bosi wake ikiwezekana watoke nje wafanye mazoezi, maana Charles amekaa sana ndani. Na mwamba anamsikiliza binti na kukubali wazo hilo, na binti alifanikiwa kumtembeza bosi wake na baada ya muda alimrudisha ndani. Lakini siku ikapita na Loi Ana akiwa yupo zake kwenye mizunguko, ghafla anastuka sana baada ya kumkuta Jacqueline akiwa anatoka loji na mwamba mwingine. Na Ana alishangaa sana baada ya kumkuta Jacqueline maeneo haya, maana alikuwa anajua kwamba Jacqueline atakuwa yupo kwenye safari ya kikazi kama alivyomwaga mume wake. Na baada ya muda kusogea, binti alirudi nyumbani na kumwandalia bosi wake msosi. Sasa Charles akiwa anaendelea kupata chakula alijikuta akimsifia sana Ana na kusema umpika chakula kitamu sana ambacho Jacqueline hajawahi kabisa kukipika. Na mwamba aliendelea kumshukuru Ana na kusema amekuwa ni mtu wa kumjali kila wakati, jambo ambalo mtu mwingine angeshindwa kabisa kuvumilia. Na binti anaamua kumwambia bosi wake kwamba asijali kwa jambo lolote lile, maana hilo ni jukumu lake. Lakini siku ikapita na Loi Ana anarudi nyumbani kwa bosi wake ili aendeleze majukumu ya kila siku. Lakini cha ajabu anafika na kukuta mshikaji akiwa bado amelala, na binti anamkumbusha bosi wake na kusema inabidi uamke, maana leo ni siku ya kwenda kumuona daktari, hivyo inabidi wafanye haraka sana, maana muda wa kumuona daktari umeshafika. Na mwamba anamsikiliza binti na kwenda moja kwa moja mpaka hospitali. Na baada ya muda mfupi Charles pamoja na Ana wanarudi kutoka hospitali, na binti alikuwa ni mtu wa kumfariji bosi wake kila wakati na kumwambia utakiwi kabisa kuwa na mawazo kutokana na hali unayopitia, na naamini kuna siku moja utakuwa sawa tu. Na mwamba anamsikiliza Ana, na baada ya mazungumzo hayo binti anaenda kumwandalia bosi wake msosi, maana mwamba hajala tangu muda mrefu sana. Sasa mwamba baada ya kuona Ana ametoka, naye ananyanyuka, lakini raundi hii mwamba hatumii kabisa mti, anatembea huku akiwa mzima kabisa. Lakini kabla hajaongeza hatua, ghafla Ana anatokea na kumuuliza bosi wake kwa nini unatembea bila kutumia mti? Na Charles anaamua kumdanganya Ana na kusema alisahau fimbo, lakini alikuwa anaamini atafika anakoenda. Na binti anaamua kumtuliza bosi wake na kusema inabidi atulie na chochote ambacho atakihitaji basi yeye atamletea. Na mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza Ana. Lakini siku zilisonga na binti alikuwa anamjali sana Charles, jambo ambalo Jacqueline alishindwa kabisa kulifanya. Na mwamba alijikuta anamkubali sana Ana kutokana na upekee aliyokuwa nao kwenye maisha yake. Lakini siku ikapita na yule bidada kuitwa Jacqueline anarudi nyumbani kwa mume wake kutoka kwenye safari ya kikazi kama alivyomdanganya mume wake. Asa binti baada ya kufika ndani ndipo anaanza kumuita Ana na kuanza kumfokea, lakini Charles anamwambia Ana kwamba inabidi amkabidhi mzigo ambao alikuwa amemwandalia Jacqueline, na Jacqueline anakubali kupokea bahasha hiyo bila kujua ni nini kilichopo ndani. Na Jacqueline baada ya kufungua bahasha hiyo anastuka sana baada ya kukutana na picha zake ambazo zilikuwa zikimuonyesha akitoka loji na mwanaume mwingine. Lakini Jackie akataka anze kumfokea Ana akiamini kwamba Ana ndio atakuwa amempiga picha hizi, lakini kabla hajazungumza jambo lolote lile, ghafla mwamba anastuka, lakini raundi hii mwamba anatoa miwani na kumwambia mke wake kuwa alikuwa Anashuhudia kila kitu kinachoendelea na anajua uchafu wote ambao Jacqueline alikuwa anaufanya. Hasa Ana pamoja na Jacqueline wakabaki wanamshangaa Charles, maana hawakuamini kama Mwamba kwa muda wote huo alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Na Mwamba anasema kwamba kuanzia muda huo hataki kumwona Jacqueline humu ndani, maana ameshuhudia uchafu wote ambao alikuwa anaufanya. Na binti ilibidi amuombe sana Charles ikiwezekana asimfukuze humo ndani, lakini Mwamba msimamo wake alikuwa ni ule ule, hataki kabisa kumwona Jacqueline humu ndani. Sasa Mwamba akaanza kumshukuru Ana mbele ya mke wake na kusema umenionyesha upendo mkubwa sana ambao hakuna mtu yoyote ule alionionyesha upendo kama huu. Na Jackie anapata hasira sana baada ya kumwona mume wake anamsifia Ana mbele yake, lakini Mwamba anasema hutakiwi kabisa kuwa na hasira, ila ninachohitaji ni uondoke kabisa humu ndani. Na baada ya muda Charles alifanikiwa kumuondoa Jacqueline na kusema nilikuwa nashuhudia kila kitu kinachoendelea, lakini kwa sasa siwezi kabisa kuendelea na wewe. Sasa Jackie alimsisitiza sana Charles akiamini kwamba Mwamba atamsamehe, lakini mshikaji anakaa kwenye misimamo yake na kusema sitaki kabisa kuona ndani kwangu, hivyo nahitaji uondoke. Na baada ya maneno hayo Charles anaondoka na kuingia zake ndani na kumwacha Jacqueline akiwa anaendelea kulia peke yake getini. Na Mwamba baada ya kuingia ndani alianza kuzungumza na Ana na kusema umekuwa ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu, maana kwenye kipindi ambacho mshikaji alikuwa hana msaada wowote ule Ana alikuwa akimsaidia. Sasa binti alimsikiliza kwa umakini sana bosi wake, lakini Mwamba akiendelea kuzungumza aliamua kumwambia ukweli Ana na kusema anampenda kinoma noma na hawezi kuzuia hisia zake. Na Ana anamsikiliza bosi wake, lakini raundi hii binti amjibu jambo lolote lile Charles. Lakini siku zilisonga na Loi Ana akiwa zake dukani ananunua mahitaji, alijikuta anafikiria sana maisha ambayo alikuwa anapitia kati yake yeye pamoja na Charles, maana alikuwa aamini kabisa kwamba Mwamba alikuwa ni mzima kwa kipindi chote hicho ambacho binti alikuwa anamhudumia, na hilo jambo linamfanya binti asiamini kabisa kwamba Charles alikuwa ni mzima. Lakini huku upande wa pili Loi Charles anapigiwa simu na mama yake Jacqueline, na bi mkubwa anaamua kumwombea msamaha binti yake akiamini kwamba Charles atamsamehe, lakini Mwamba hataki kabisa kubadilisha misimamo yake. Anaamua kumwambia bi mkubwa kwamba yeye anachohitaji ni furaha na hawezi kuendelea mahusiano na Jacqueline, maana amemfanyia vitu vingi sana vya ajabu. Na bi mkubwa alimlazimisha sana Mwamba akiamini Charles atamuelewa, lakini Charles hataki kuelewa jambo lolote lile. Lakini muda ukasogea na Louis Jacqueline anarudi tena nyumbani kwa Mwamba akiamini kwamba Mwamba atamsamehe, lakini Charles anaendelea kumkataa Jacqueline na kusema hataki tena kumuona hapa nyumbani, hivyo inabidi aondoke tu. Na baada ya maneno hayo binti anakubali kuondoka, lakini akiwa njiani ghafla anakutana na Ana na Jackie anaendelea kumpatia vitisho Ana na kusema anaelewa kila kitu kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Charles, maana ndio amesababisha mpaka Jackie ameachwa ili awe kwenye mahusiano na Charles. Lakini binti anakataa kabisa swala hilo na kusema hakuna jambo lolote lile baya ambalo linaendelea kati yao. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Jackie anampiga kibao Ana na Ana anapata hasira sana baada ya kuona amechezeshiwa kichapo, ndipo anasema kwamba usije ukarudia tena kunipiga, maana nitakufanya kitu kibaya sana. Na baada ya mazungumzo hayo Ana anaondoka na kurudi nyumbani kwa Charles. Na baada ya muda Ana alifanikiwa kufika nyumbani kwa Charles na kumwelekeza kila kitu kwamba alikutana na Jackie na Jackie alimchapa kofi. Na Charles alipata hasira sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Ana, maana hapendi kabisa kuona binti huyu akiwa anateseka. Lakini Ana anamtuliza Charles na kusema inabidi atulize hasira, maana yeye mwenyewe ameshasamehe, na Mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza bidada. Lakini siku zilisonga na Louis binti anarudi tena nyumbani kwa bosi wake ili aendelee na majukumu yake ya kila siku. Lakini Mwamba anastuka sana baada ya kumuona Ana akiwa na alama ya vipigo usoni, na Mwamba anaamua kumuuliza binti nini shida, lakini binti anaamua kumdanganya bosi wake na kusema hakuna jambo lolote lile ambalo limetokea upande wake, ila hii ni hali ya kawaida tu. Ila Charles alisanuka kwamba huyu binti anamdanganya, ndipo anaamua kumchokonoa bidada na kumuuliza kama huenda mshikaji wake atakuwa ndio amempiga kiasi hichi. Sasa binti amjibu jambo lolote lile, Charles anaamua kuondoka zake, lakini Charles alikuwa anajua kila kitu kwamba huenda Ana atakuwa amepigwa na mpenzi wake. Na baada ya muda kusogea, Ana anaondoka kwa Charles na kurudi zake nyumbani. Na binti baada ya kufika nyumbani alijikuta anapitia wakati mgumu sana baada ya kuzikuta message za mchepuko kwenye simu ya mpenzi wake. Sasa Ana akaamua kumuuliza mpenzi wake ili ajue hizi message ni za nani, lakini Mwamba alikuwa anamfokea Ana kinoma noma. Sasa binti akapata hasira na kumtimua Mwamba baada ya kuona amemfanyia mshikaji kila kitu, lakini bado Mwamba anazingua. Na Mwamba aliumia sana baada ya kuona amefukuzwa nyumbani kwa Ana, maana hana sehemu nyingine yoyote ile ya kwenda. Lakini huku upande wa pili Loi Charles akiwa yupo zake nyumbani anaamua kumpigia simu Ana. Sasa binti kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma anashindwa kabisa kupokea simu ya bosi wake. Sasa Charles naye kwa sababu anamkubali ubinti kinoma noma anashindwa kabisa kuvumilia hali hiyo, naye anaamua kumfuata nyumbani Ana ili ajue shida ni nini. Na binti alistuka sana baada ya kumuona bosi wake amekuja kumfuata nyumbani kwake, lakini Charles anaamua kumuuliza binti nini shida, maana alimkuta Ana akiwa yupo kwenye mawazo sana, lakini Ana anashindwa kumwambia jambo lolote lile bosi wake. Lakini Charles kwa sababu alikuwa anajua hali ambayo binti huyu anaipitia kwenye mahusiano yake, anaamua kumtuliza na kusema usijali jambo lolote lile, maana kila kitu kitakuwa sawa. Na binti kwa mara ya kwanza anamsikiliza bosi wake na kumwegamia kifuani, jambo ambalo Mwamba hakutegemea kabisa kwamba siku moja jambo hili litakuja kutokea. Sasa bwana, huu ndio mwisho wa episode ya pili ya movie yetu. Kama bado hujapata episode ya kwanza ya movie yetu, ipo hapa hapa kwenye channel yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Limes ambaye nimekuletea recap hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi naendelea kukukumbusha tu usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.